Okay, mambo vipi? Karibuni tena katika PHP series ya East Coders, na hii hapa ni episode ambayo tutaongelea selection katika database. Tumeongelea selection katika episode zisizopungua mbili, ni kwa sababu ya umuhimu wa selection katika database. Katika episode iliyopita tulijifunza namna gani ya kuweka database vizuri, namaanisha database connection yetu tukaiweka katika function, na tukajifunza namna gani ya ku-echo associative array ambayo ina names ndani yake. Katika episode hii sasa tutajifunza namna gani ya kuweka hizi data katika table ili ziwe zina muonekano mzuri, na vile vile katika episode hii tutaweka mfumo ambao huo mfumo utatusaidia sisi katika operation nyingine kama ku read na ku update. So tuanze. Katika episode yetu tulikuwa tuna data, tulikuwa tuna file ambalo linaitwa select data. Sasa mimi ningependa nilikopi ili faili alafu nilitengeneze faili jingine ambayo nitaliita select data 2, na hii kwa sababu endapo nitaendelea kuedit hapa tulipoishia, mtu ambaye anasoma episode iliyopita akitaka kodi za episode iliyopita itakuwa ni ngumu kwake kuzichukua kwa sababu atakuta tumeshazimodify na tumeshaendelea. Kwa hiyo ningependa kila episode iwe na kodi zake ambazo zinajitegemea ili mtu ambaye anayesoma hiyo episode aweze kupata kodi zake vizuri. Kwa hiyo tusiziharibu hizi kodi. Mimi nitakuja katika project, nita create new file, nitaliita select, nitasema data, lakini hili litakuwa ni 2. Kwa hiyo nitaandika 2.php. Kwa hiyo hili litakuwa ni faili la pili. Kwa hiyo kama nikija katika browser nitanibidi niandike hapa ili ni select 2, sio lile la mwanzo. Kwa hiyo tunaona select data 2 yenyewe iko blank, haina kitu. Kwa hiyo hapa itanibidi nichukue kodi zote za huku, kwa sababu tunahitaji kodi zote za huku tuziweke katika faili letu jipya ambayo ni select data 2. Kwa hiyo katika episode hii tutakuwa tunadili na select data 2, sio select data ya mwanzo. Kwa hiyo tunaona data zetu zimeeko kama kawaida. Sasa sisi tunachokifanya ni kuziweka hizi data za kila user ziwe katika table. Tuna arrange data katika table kwa sababu ndiyo standard ya kuarrange data, na tukiarrange katika table tuna uwezo wa kuweka na operation mwishoni ambao utamruhusu user yeye kuchagua either anataka kudelete au anataka kuupdate data zake kwa muda huo. So hapa nitabidi ni create table, alafu kwenye table sasa ndiyo nizieke hizi data. Kwa hiyo kama nikija nikizitoa hapa, kumbuka kwamba tunaweza tukafuta sasa hivi kwa sababu kodi hizi zote zinapatikana katika select data faili la mwanzo lile. Kwa hiyo hapa itanibidi ni create table, lakini kabla sija create table inanibidi niweke HTML yote ya. Kwa hiyo ninaweza nika create HTML yote hapa chini, ili jambo linawezekana. Kwa hiyo katika Sublime unaweza ukaandika HTML na wakakuletea standard. Kwa hiyo hapa nitaandika all users, kumaanisha hii page ni ya all users page. Alafu hapa sasa nika create table kama hivi, alafu ndani ya table nishushe chini. Ndani ya table tunajua kuna vitu viwili, kuna table head ambayo inaandikwa t head, alafu vile vile kuna table body ambayo inaandikwa t body hivi. Katika table head nitaweka row ya kwanza, kwa nitasema table row, alafu ndani ya table row kunakuwa kuna table head data ambayo inaandikwa th hivi. Hapa nitaandika first name, inamaanisha itakaa first name ya user. Ni vizuri nikaanza na capital letter, kwa hiyo ni first name, alafu nitaweka tena second name kwa sababu user ana second name, kwa nitaandika hapa second name hivi, alafu tuna last name kama tunavyofahamu, kwa tunataandika tena hapa tuna last name, alafu tuna gender. Hapa ningependa kutoa data zote. Kuna umuhimu wa kutoa data zote hapa kwa sababu hii ni sehemu ambayo User wa system anakuwa anaona data za user wake. Kwa hiyo ni vizuri kumuonyeshea data zote bila kumficha ficha. Kwa hiyo kuna gender, alafu kuna email. Kwa hiyo kama nikienda ku refresh, naomba nisi echo sasa hivi. Hapa tulikuwa tunaona tunazitoa, lakini nisitoe hapa ili table letu lionekane. Kwa hiyo nita comment, sitozifuta. Kwa hiyo nitaeka hivi, inamaanisha hazitosomwa sasa hivi. Kwa hiyo kama nikija huku katika browser nikirefresh, tunaona imetokea first name, second name, last name, gender na email. Nice. Kwa hiyo hapa chini yetu katika table body ndiyo tutakuwa tuna data zetu. Kwa hiyo hapa naweza nika create table row alafu nikamalizia na closing tag, kwa sababu hii ni tag ya HTML, kwa hiyo lazima iwe na closing, na alafu katikati hapa sasa ndipo sehemu ambayo nitaandika data. Kwa hiyo data ya kwanza nitasema nitai hard code kwanza ili kuona flow ya table inavyokuwa, alafu baadaye nitaziweka data ambazo zinatoka katika database yetu. Kwa hiyo hapa katika table row tunajua data ya kwanza ni first name, kwa hiyo nitaandika table data itakuwa ni first name. Kwa hiyo nitaandika labda Faisal, nitai hard code. Hii sio data ambayo inatoka katika database, hii ni data ambayo naiweka mimi, lakini baadaye tutaangalia data inayotoka katika database na kuaje. Second name naweza nikaweka Rashid, last name inawakilishwa kwa table data. Tunaona data inayofuata ni last name, nitaweka Ima, data yoyote, alafu gender nitaweka male kuwakilisha kwamba huyu mtu ni male, alafu data ya mwisho sasa nitaweka email yake. Sorry, hapa nimeweka gender alafu hapa nikaweka mail na hii sasa kwa umeona hii sio mail, hii ni email, ni email yake. Kwa hiyo hapa nitaweka email kuwakilisha sorry, hapa naona kuja kukosea. Hapa tutaweka faisal@gmail.com. Kwa hiyo kama nikisave kata, nikisave, nikija nikirefresh huku tunaona tuna table. Table hii ina first name ya Faisal, ina second name ya Rashid, ina last name ya Ima, ina gender ya male na ina email hii hapa. Lakini kama ukiangalia hii table haipo kawaida, inamaanisha sio table kamili, kwa sababu ukiangalia haina mistari ya kutenganisha rows na column, na sio table ambayo unaweza ukasema ni table. Na hii ni kwa sababu table yetu haina CSS, hatuja style. Kwa hiyo tu style table yetu ili ionekane kama table, alafu tuendelee. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaenda katika head kwa sababu style zangu nataka niziweke katika head, sitaki kuziweka katika inline, zinakuwa ngumu. Kwa hiyo nitakuja nitaandika style tag hivi, alafu nitafungia, alafu mbele yake nitaanza kuandika sasa style yangu. Nataka mimi niweke style kwa ajili ya table, nitaandika hapa kwa ajili ya table, alafu nitataka kuweka style kwa ajili ya table head pamoja na table row, sorry, pamoja na table data, sio table row hivi. Kwa hiyo nitataka table yangu kwanza iwe ina border. Border ni mstari wa mwisho, kwa hiyo ina border ya 1 pixel, alafu hiyo border iwe ni solid, lakini iwe ni solid black hivi. Alafu hii vile vile ningependa iwe katika table data na table row, kwa hiyo ningeandika na hapa vile vile kwamba nataka table yangu iwe ni solid black. Vile vile nataka iwe ina border collapse. Hii border collapse inamaanisha zile border zangu nataka zi collapse. Kwa nitaandika border collapse, niandike collapse hivi, ni save. Kwa hiyo nikija huku katika table sasa hivi nikirefresh, tunaona tumepata table ambayo ina mistari. Nice. Kwa hiyo ningependa kuweka table iwe ina width ya auto ili iwe inabadilika width yake kutokana na vitu vya ndani. Alafu ningependa kuweka padding katika table data na table row ziwe kuna padding ili ziachane nafasi, kuwe kuna padding ya maybe 6 pixel, naona itakuwa inatosha. Kwa kama nikija nikirefresh tena huku tunaona nice. Sasa hivi tuna table yetu ambayo tunaweza tukaifanyia kazi. Sio table nzuri sana, lakini itatufanyia kazi kwa muda huu.
Ni vizuri vile vile nikaandika hapa juu ka heading fulani ambacho katatuonesha. Kwa hiyo nitaandika span hapa, nitaandika all users table, alafu hapa nikastyle span yangu. Kwa hiyo nitaistyle span, nitasema iwe ina font size ya maybe large nitaweka, alafu nitaweka font weight, nataka iwe ina weight gani? Kwa nitaandika weight, nataka iwe ni bold, iwe bold, inamaanisha maneno yake iwe bold. Kwa hiyo kama nikija nikirefresh huku tunaona all users table imetokea. Kwa hiyo nice, sasa hivi tuna table. Tuendelee. Baada ya kustyle table yetu, sasa tunataka kuweka data ziwe zinakuja hapa. Inamaanisha data ambazo zinatoka katika database inabidi ziwe zinakuja katika table. Na mpaka sasa hivi kumbuka, tumetengeneza PHP huku juu, ambayo hii PHP ina receive data, inamaanisha inapokea data kutoka katika database na kuweka katika peji hii. Kwa hiyo tunachotaka kuzifanya sisi ni kuchukua hizi data ambazo tayari tunazo sasa hivi ambazo zinaitwa rows. Kumbuka kwamba tumehifadhi data zetu zote katika rows kutokea katika database. Kama haujaelewa kilichofanyika hapa juu, basi unaweza ukarudi katika episode zilizopita mbili zilizopita ili kuangalia namna gani tulivyokuwa tuna fetch data. Lakini hapa ni kwamba tumefanya database connection ambapo kuna database connection file ipo katika controller file folder inaitwa controller database operation.php. Tukachukua connection yetu kwa sababu tuliiweka katika function, kwa hiyo tukaiita hapa, tukafanya query ya kuselect wa user wote katika database, alafu tukaanza kuzipanga zile rows katika array ambayo inaitwa rows. Kwa hiyo sasa hivi tuna array ambayo inaitwa rows ambayo ina user wetu wote. Kwa hiyo tunawezaje kuwatoa hawa user waende katika table? Very very simple, lakini inabidi uwe makini kwa sababu sasa hivi tuna array ambayo inaitwa rows katika hii page. Kwa hiyo hii data ambayo inaitwa rows inabidi tuende katika table tukaitoe in terms of row, yani kwa njia ya table row, kwa sababu hizi data zinatoka katika database kwa njia ya row. Kwa sisi tutaenda katika database, tutakuwa tunatengeneza row kwa kila user kama tulivyokuwa tunatengeneza mwanzo, na sasa hivi tutatengeneza hivyo hivyo. Kwa hiyo kama nikija hapa nikienda katika database row nitasema hivi, naomba upay attention. Hii sio sehemu, sio ngumu, lakini watu wengi wanapenda kuchanganya. Kwa hiyo pay attention ni kwamba tuna kati hii table row hapa, alafu kama tunavyofahamu kwamba ukitaka kuandika PHP ni lazima ufunge HTML. Cha kwanza lazima ufungue PHP. Kwa hiyo hapa nitafungua PHP alafu nitafunga PHP. Kwa hiyo hapa unaweza ukachanganya ukasema, mbona sasa hii HTML imewekwa nusu? Kwa sababu hapa kuna table body, hatujafunga hii table body, lakini tumeweka PHP katikati, alafu tumekuja kufungia mwishoni. Hii haitoleta error? Ndiyo, hii haitoleta error. PHP unaweza ukaiweka kokote, unaweza ukai pinpoint popote na ikafanya kazi. Kwa hiyo hili jambo halitoleta error, ni kwamba tu tuna inject PHP katikati ya HTML. Na kama unakumbuka tuliweza kuinject PHP katika string, tukawa tunaziweka kodi zetu za PHP katika string. Vile vile tunaweza kuinject PHP katika HTML kama hivi na ikafanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo hapa katikati sasa ninaweza nikaiweka for each loop yangu. Kwa hiyo nikasema for each, kumbuka hii ndio syntax ya kuandika for each loop, alafu hapa nikaja nikazungushia na bracket zake. Kwa hiyo sisi tunataka kuweka for each nini? Tunataka kuweka for each rows, inamaanisha sasa hivi tuna data inaitwa rows, nikasema as rows. Hii ni for each ambayo inafanana sana na tuliyomalizia katika episode iliyopita, sema yenyewe itakuwa ina tofauti kidogo. Kwa hiyo hapa kumbuka, nimefuta data ya row, kwa hiyo naipaste hapa. Kwa hiyo hapa itanibidi ni paste kama row, lakini kumbuka hapa tupo katika PHP. Nikitaka kuitoa data ya HTML itanibidi ni echo hivi. Kwa hiyo nita echo hivi, alafu katikati ya echo hapa ndipo itanibidi niweke data yangu ya HTML hivi.
Kwa hiyo ukitaka kuandika HTML ndani ya PHP inabidi uiecho. Hii echo inafanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo kama nikija nikirefresh huku katika table, kumbuka hii ni table yetu ambayo tumeitengeneza, tunaona sasa hivi tumepata rows nyingi, japokuwa huku katika table tumeandika tu data moja, lakini angalia huku katika browser tumekuja tumepata data moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Hii ni kwa sababu katika array ambayo inaitwa rows kuna element sita ambazo nazo ni array ambazo kila element moja tumeweka katika row. Kwa hiyo hii loop inazunguka mara sita huku iki-echo hichi kitu peke yake, kwa sababu hichi kitu tumekihard code. Kwa hiyo ita loop mara sita kwa sababu ya for each, alafu itatoa kodi hii hapa endapo itakuwa katika mzunguko. Kwa hiyo ndiyo maana hii kodi imetolewa mara sita katika browser, ni kwa sababu loop ipo katika kazi yake. Nice. Kwa hiyo sisi tunachotaka kukifanya ni kwamba humu ndani sasa tunataka zisitokee hizi peke yake, kwa sababu kama ukiangalia katika browser unaona huku inatokea Faisal kote, second name Rashid peke yake na last name Ima. Sio hivi, hatutaki hivi, hatutaki kuzi add code hizi data, tunataka zitoke katika database, na tumeshafanikiwa kuchukua data katika database. Kwa hiyo inabidi tuzieke hapa ndani. Kwa hiyo kama tulivyojifunza, kumbuka hapa tupo ndani ya string. Kumbukeni jamani, hapa tupo ndani ya string. Hii sehemu inawachanganya watu wengi sana niliwahi kuwaona. Ukiwa ndani ya string unatoaje PHP yako? Kumbuka kwamba hapa juu tulikuwa ndani ya HTML, kwa hiyo tukafungua PHP kuandika kodi ya PHP ndani ya HTML. Lakini hapa ndani sasa tupo ndani ya PHP, lakini tumefungua string ambayo hii string tukaandika kodi ya HTML, kwa sababu ukitaka kuandika HTML ndani ya PHP inakubidi uweko alafu uweke ndani ya string. Lakini sasa ndani ya string humu tunataka kuweka variables za PHP. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo hapa hii ni syntax ambayo nataka niionyeshe ya kuandika PHP ndani ya HTML au ndani ya string, kwa sababu hiki kitu sio kigeni, tumeshakiangalia nyuma. Sema kitu kikishakuja hapa katika HTML ndio kinakuwa kinawachanganya watu, lakini hapana, ni kitu ambacho tumeshakisoma, concatenation tumeshaisoma. Kwa hiyo wewe utakuja hapa utasema unafunga string, unafungua string. Hii ni maana ya kwamba hii ya mwanzo itafunga na huyu hapa, inamaanisha hii ni string ya mwanzo, alafu hii ya pili, quotation ya pili itafunga na huyu, alafu katikati hapa tunafanya injection, inamaanisha tunaingiza PHP yetu kwa njia ya kuconcatenate. Kwa hiyo hapa itaingia data gani? Nitasema itaingia rows, lakini kumbuka rows ni array, kwa hiyo tutaweka hivi. Na kumbuka kwamba hii rows niliichukua huku juu, nimeideclare hapa juu. Kwa hiyo hii rows inakuja in terms of associative array ikiwa na names zake. Kwa hiyo huu ndio uzuri wa kutumia ile njia niliyoifundisha katika episode iliyopita, ni kwamba unakuja hapa direct unaandika first name hivi. Kwa hiyo nitakuja tena na hapa nitafunga. Kwa hiyo hapa nimefunga string hii hapa kuanzia hapa hadi hapa, alafu hii ya mbele nimefungua string kutoka hapa hadi hapa. Kwa hiyo hapa naweza nikaweka sasa ile PHP yangu kwa kuandika rows, alafu nikaandika, inabidi niandike last name ili sorry, ni second name kwa sababu tuna second name katika database. Kwa hiyo nitabidi niandike second name, na huku napo tuna second name kwa sababu ndiyo data ya pili itakayotolewa. Kwa hiyo ningependa ni copy hichi kitu niweke na hapa ni paste. Kwa hiyo hapa data yetu haitakuwa second name, itakuwa ni last name. Hizi data kumbuka zinatoka katika database. Kwa hiyo haya majina ni yale majina katika database. Kwa hiyo hapa ni gender, tuliandika kule gender hivi hivi kama sikosei, alafu value ya mwisho hapa nikipaste ni email, na kule napo tuliandika email hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa tumefanikiwa kutoa data katika database in terms of row. Inamaanisha hapa sasa hivi Tunatoa row moja moja. Nakumbuka kwamba row ni nini? Row ni hichi kipati, ni hii horizontal. Kwa hiyo tunatoa row moja. Kwa hiyo tunapoingia humu ndani tunatoa database row. Okay, na ukiangalia hapa nilikuwa naandika rows sio row, ni sio rows, ni row, kwa sababu hapa tumepitisha kila data katika row. Kwa hiyo tutaweka ni row hivi, na vile vile haimaanishi kwamba lazima uweke hivi kwa row, inamaanisha sio lazima useme kwamba rows ni plural alafu row ni singular. Hapana, unaweza ukaandika chochote. Unaweza ukaandika hapa hata ndala, alafu kwa hiyo kila data yako ambayo inatoka katika database itakuwa inaitwa ndala, na umndani ukaweka ndala na ikafanya kazi vile vile. Kwa hiyo sio lazima mimi ninaweka hivi kwa sababu naona ni conversion nzuri kwamba zinatoka rows nyingi alafu ndani zinakuwa rows, inakuwa row moja moja, lakini wewe unaweza ukaweka vyovyote. Kwa sasa hivi tuna data zetu ambazo tunaamini zitatokea katika database. Kwa hiyo kama zitatokea katika table, sorry. Kwa hiyo kama nikija katika faili langu katika browser nikirefresh, tunaona kwamba kuna tofauti sasa hivi. Ukiangalia huku kuna Faisal ya kwanza, ya pili sawa, lakini kuna Juma na kuna Dula. Kwa hiyo hizi ndio data zetu ambazo tulizokuwa tunaziadi katika database kwa muda ule. Tuendelee. Sasa baada ya kuzitoa katika table, tunabidi tumpe user uwezekano wa kuzi manipulate, namaanisha wa kuzianza kuzidili nazo, either anataka kuzidelete au anataka kuzi update. Kwa hiyo lazima tumwekee action ya kufanya hilo jambo. Kwa hiyo tunamwekeaje? Tunamuongezea hapa, naweza nikamuongezea table head, alafu hii table head nikamwandikia kwamba kutakaa action hivi. Kwa hiyo kama nikija huku nikirefresh, tunaona kuna kipati kimeongezeka ambacho kinaitwa action. Kwa hiyo huku itakaa action ya user anayotaka kuifanya. Kwa hiyo naweza nikaja hapa, tunafahamu kwamba hapa kuna action kama parameter ya tatu. Kwa hiyo nitaandika katika parameter ya tatu, napo nitaandika table data hivi td, alafu humu ndani itanibidi niweke action ambazo tunataka user awe anaweza kuzifanya. Kwa hiyo mimi naweza nikamwandikia kwamba action ya kwanza iwe ni kuupdate na action ya pili iwe ni kudelete. Kwa hiyo ninaweza nikamwandikia hapa anchor tag hivi, alafu hapa nikaandika href kumaanisha kwamba akibonyeza hapa ataenda sehemu fulani, alafu mbele yake nikamwandikia update. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo atakuwa ana update. Alafu sehemu nyingine nikamwandikia hivi, alafu nikamfungia mbele, alafu hapa nikaweka href kumaanisha kwamba hii itakuwa anchor tag ambayo itampeleka sehemu fulani. Nimeandika reli ili ikae kwa sasa hivi, lakini baadaye tutaibadilisha baada ya kucreate faili ambayo inaenda ku delete au inaenda ku update. Kwa hiyo hii nimeweka temporary for delete hivi. Kwa hiyo tukija tuki refresh hapa, tunaona huku tuna action ya ku update na ya ku delete. Nice. Hivi ndivyo tulivyokuwa tunataka table yetu iwe. Kwa hiyo utakuta sometimes hizi hazijakaa katika mfumo huu. Mtu amezifungia hizi katika button. Kwa hiyo nitakati hapa, nitaweka hii ni button tulivyoweka ndani ya echo. Sasa hivi imebadilisha muonekano wetu. Hii ni jambo la kawaida. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia tukiandika haituonyeshi syntax. Hili ni jambo la kawaida kabisa, uki-echo kwamba syntax yako, syntax ya kuonyesha color inapotea. Nashinda kuongea huko naandika. Kwa hiyo taandika button, takuja nita paste. Kwa sasa hivi tumefungia zile anchor tag ndani ya button. Hiki kitu kinawezekana. Nikija nikisave hapa, nikirefresh, tunaona kwamba action kuna ku update na kuna ku delete, na hizi ndio action zetu mbili ambazo Tutadili nazo. Kwa hiyo nisingependa kuongeza tena kitu kingine kwa sababu hii ni very basic. Ni very basic table, hatuna haja ya kuistyle sana kwa sababu hapa tumeona tu tuna button ya kuupdate na ya kudelete. Kustyle hizi button unaweza ukaistyle hii ikawa katika mfumo ambao unaupenda wa kuupdate na huu na mfumo unaopenda wa kudelete, lakini mimi ningependa kuziacha hizo nisiweke information nyingi. Lakini hivi ndivyo tutakuwa tunatumia katika operation za kuupdate na za kudelete. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa ningependa kuishia hapa. Tukutane katika episode inayofuata ili kuangalia operation zinazoendelea, kwa sababu hapa tumeshamaliza kuselect data, tumeshamaliza kuonyesha data na kuziwekea njia ambazo hizo njia tutaenda kufanya operation nyingine zinazofuata. Kwa hiyo katika episode inayofuata ningependa kuupdate data, kuonyesha namna gani tunaweza tukai update data, kwa sababu hapa tumeshai echo. Tunawezaje tukai update, alafu baada ya hapo tutaangalia namna gani tunaweza tukai delete. So ningependa ujiunge na episode inayofuata ili kuendelea kupata ujuzi. Asante.